Miaka nenda miaka rudi, hata Simba akiwa hayupo vizuri ama Simba akiwa anacheza vibaya ama Simba akiwa hapati matokeo, lakini bado still anabaki kuwa title contender. Tumeweza kushuhudia Azam akiwa title contender kwa miaka hivi karibuni, lakini Dar es Salaam Yanga Africa miaka nenda miaka rudi yuko hapo katika ile race ya timu kuweza kugombania ubingwa, lakini hatuwezi kumtoa Simba katika zile timu ambazo zipo au tunazitaka ziweze kuchukua ubingwa ama zinaweza kugombania ubingwa. Tumemwona sasa hivi Singida Black Star naye anajipenyeza penyeza damu katika hiyo title race, lakini mi still kwangu bado Azam, Simba na Yanga wataendelea kubaki hapo wao, au tunaweza kusema moja kwa moja kuwa ao ndo katika hao watatu ndio mmojawapo anaweza akatokea hapo na akawa bingwa wa ligi yetu.
Sawa, huyu hapa ni Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba akizungumza mara baada ya mchezo kumalizika, akifanya mazungumzo na Simba TV kupitia YouTube yao. Hey, jamani Ahmed Ally.
Goli mbili zote za Ateba. Nilikuwa nataka hat-trick fulani hivi. Nikaikosa ile hat-trick. Mwishoni alikuwa anaweka hat-trick ile. Nilikuwa nataka Ateba aweke hat-trick leo. Lakini yote kwa yote tunayo furaha kubwa kwa sababu tumeendeleza pale pale tulipoishia kwenye ligi kuu ya NBC kwa maana ya kupata ushindi, na tumeendeleza wimbi ama ushindi sasa umekuwa ni familia yetu Simba Sports Club. Tumeshinda juzi Jumapili, leo Jumatano tunashinda tena. Maana yake ni kwamba unaendelea kuwaweka mashabiki wako katika mazingira mazuri ya furaha, yaani kila siku kwetu ni sikukuu. Tumepata ushindi, haukuwa mchezo mwepesi, lakini tumecheza kwa kutumia akili kubwa. Kipindi cha kwanza tukawa tumemaliza mchezo, kipindi cha pili vijana wakawa wana restore energy na kutunza kwa ajili ya mechi ya tarehe 21. Tumefanikiwa katika vipindi vyote, tumechukua alama tatu, mnyama anasonga mbele.
Msemaji, hii kucheza kila baada ya siku mbili pengine inachangia wachezaji kuchoka sana.
Ya wanachoka, lakini ndio kazi yao na ndio ratiba, haiepukiki. Lazima tuishi kulingana na mazingira. Kwa hiyo na mwalimu analiona hilo. Ukiangalia timu ya leo iliyoanza, Abdurazak Hamza kapumzika, ameanza Karaboue Chamou. Mohamed Hussein Tshabalala kapumzika, ameingia Valentine Ouma. Kule amepumzika Kapombe, akaingia Kelvin Kijili Kimondo. Kwa hiyo unaona mwalimu anafanya rotation kubwa ili kila mchezaji apate muda wa kupumzika, apate muda wa kujiandaa kwa ajili ya mechi nyingine. Usishangae mechi inayokuja mwalimu akapangua kikosi chake akaweka mashine nyingine. Muhimu, kila anayepewa nafasi anaitendea haki nafasi yake.
Kwa wachezaji ambao hawajaonekana pengine kwa muda mrefu, labda kwenye kikosi cha kwanza au kucheza mara kwa mara, Mzamiru Yasin, Kelvin Kijili, Valentine Nouma ambalo hii leo wamepata nafasi ya kucheza, pengine umecheza muda mrefu kama Nouma amemaliza dakika zote 90, Mzamiru amecheza muda mrefu, Kelvin Kijili amecheza muda mrefu. Kwako wewe, maoni yako ni yapi kuhusiana na wachezaji, lakini pia wale ambao wamepata nafasi wote ya kucheza kiujumla?
Ni uwanja wetu wa mazoezi umekuwa ni uwanja bora sana, kwa sababu mwalimu Fadlu anautumia uwanja huo kutengeneza wachezaji wenye kulingana ubora. Kinachokuja kutofautisha ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja ambao mtu kazaliwa nao, lakini kiufundi mwalimu anatengeneza wachezaji wenye uelewa wa kiufundi wa kufanana. Mzamiru Yasin mechi nyingi hajacheza, lakini akipata nafasi ya kucheza unamuona kama mchezaji ambaye ni regular player, mchezaji ambaye anacheza kila siku. Kelvin Kijili mara mwisho kumuona akicheza ni kwenye mechi ya kirafiki hapa hapa dhidi ya KMC, lakini leo namuona Kijili akiwa kwenye ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo ndio falsafa ya kwamba uwanja wetu wa mazoezi ni uwanja bora sana. Mwalimu anawaelekeza wachezaji wote kwa kufanana, na mchezaji hata kama hapati nafasi habweteki, anaendelea kujisukuma ili aweze kulingana na wenzio, kwa sababu haijulikani siku wala saa lini utapewa nafasi ya kucheza, na ukipewa nafasi ya kucheza lazima uoneshe ubora wako. Kwa hiyo tumeona wachezaji ambao hawakupata nafasi ya kucheza kwa mechi za kadhaa huko nyuma, leo wamepewa nafasi na wameonesha ubora wa hali ya juu.
Je, kuna mchezo mzima kiujumla, nini ambacho umeona, lakini pia ndani yake kuna huo mchezo tuzo ya mchezaji bora kwa mara nyingine tena imeenda kwa Lionel Ateba.
Ya, nadhani ni tuzo ya tatu ama ya pili ya Ateba. Of course anastahili kwa ubora aliokuwa nao hii leo. Amefunga magoli mawili, maana yake ni kwamba yeye ndo mchezaji ambaye directly aliyeweka tofauti kati ya Simba na Ken Gold. Magoli yake mawili ameipa Simba alama tatu na amestahili kuwa mchezaji bora, anachukua tuzo nyingine. Unapokuwa timu kubwa ukicheza na timu ndogo, lazima kila kitu utawale wewe, utawale ubora, utawale tuzo, utawale magoli, utawale each and everything katika mchezo husika. Kwa hiyo tumetawala ubora, tumetawala magoli, tumechukua na tuzo, kwetu inakuwa ni faraja kubwa.
Kwa namna ambavyo timu umeiona kuelekea sasa kwenye mchezo unaofuata, pengine kama limeshafika kwako, ratiba ya timu itaondoka lini? Kwa sababu mchezo ni kesho kutwa tu hapo dhidi ya Kagera Sugar ugenini.
Kikosi kinataraji kuondoka kesho tarehe 19 majira ya saa 5 asubuhi kuelekea Bukoba kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Kagera Sugar ambao utapigwa Disemba 21. Ni mechi nyingine ngumu kweli kweli, tunakwenda kucheza siku ya kesho kutwa. Ugumu kwa sababu kwa muda mrefu Kagera hatujapata matokeo ya ushindi. Kumbukumbu zangu zinaniambia takriban misimu mitatu hatujapata ushindi Kaitaba, aidha sare ama kupoteza. Sasa tunayo kazi kubwa ya kwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunaondoka na ushindi katika ardhi ya Kagera. Mashabiki wa Simba wa Kagera wanaiona Simba yao ikipata matokeo katika viwanja vingine, na wao safari hii wanataka kuiona Simba yao ikipata matokeo ya ushindi katika ardhi ya nyumbani kwao, mbele ya uso wao. Kwa hiyo tunakwenda Bukoba. Of course wao wana confidence hiyo ya kwamba Simba akija hapa anapoteana, lakini hii ni Simba mpya kabisa. Hii ni Simba ambayo imetamalaki ubora kuanzia kwa wachezaji wanaocheza mpaka wachezaji wa nje, na vitu vingi ni vipya. Walimu ni wapya, wachezaji wengi ni wapya na ubora ni mpya. Maana yake ni kwamba historia haitosaidia kitu siku ya tarehe 21.
Timu inaondoka leo saa 5 kwa mujibu wa Ahmed Ally. Medinho kucheza mechi baada ya siku mbili, hii inawachosha sana wachezaji mzee.
Yeah, na ni ngumu kweli kweli, lakini ndio hivyo. Hakuna namna, ratiba tayari ndio iko hivyo. Lazima uweze kucheza. Tumeshuhudia hata huko barani Ulaya, hususan katika ligi ya pale nchini Uingereza, watu wameendelea kutwanga kweli kweli. Hapo umeona ratiba inaonyesha kuwa Simba atacheza tarehe 21, lakini nahisi tarehe 26, siku ya Boxing Day, ligi tena inaweza ikaendelea. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo unaweza kuona watu wanakwenda kupumzika siku ile ya Christmas tu, lakini baadaye hapo watu wanarudi mzigoni na kuendelea hivyo hivyo. Hapa sasa ndipo walimu wa viungo wanatakiwa waweze kuwa wazuri kweli kweli, walimu ambao wanaweza kumtengenezea mchezaji fitness ya kutosha, licha ya kucheza michezo back to back, lakini bado mchezaji anakuwa na energy ya kuendelea kucheza katika michezo mingine ambayo inakuwa inafuata. Kwa hiyo walimu wa viungo, walimu wa fitness, hapa ndio mahali pake, na mwalimu mjanja anakuwa anafanya rotation katika vikosi, ndipo ambapo umeweza kuona hata katika mchezo wa jana wachezaji wa Simba waliweza kufanyiwa rotation ya hali ya juu kwelikweli. Mohamed Hussein alipumzika, lakini pia Shomari Kapombe alipumzika, Kijili akaweza kuingia ndani, lakini pia mchezaji kama Ladack Chasambi naye aliweza kuingia ndani, mchezaji kama Awesu Awesu aliweza kuanza katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani mwalimu ameanza kustuka mapema kuelekea katika hii michezo ya back to back na kuanza kufanya rotation ambayo itaweza kumsaidia yeye pamoja na wachezaji wake kutunza energy katika michezo ambayo inakuja.
Manake title ya Uhakika TV itakuwa ni muda wa makocha wa viungo kufanya kazi yao.
Yeah, of course. Hapo ndipo wanatakiwa kuweza kuwa makini kweli kweli.
Uhakika TV inapatikana YouTube. Nenda pale YouTube andika Uhakika TV utapata hizi details zote, uchambuzi wote. Ingia sasa hivi YouTube hapo andika Uhakika TV. Tunakuja hapa na Young Africans kutazama na wenyewe pia kwa upande wao kuelekea mchezo wa siku ya leo. Mimi ni Adam Classic, niko na mwamba kabisa Medi Medinho, a boy from Brazil. Bana, usisite kupiga simu kwa Simba kupitia 0677500500.